Naam, waligani wanafamilia wa Mkubwa Media, karibu sana. Kilichotokea ni kwamba Harmonize ameweza kuwashangaza wengi kuimba nyimbo ya SASAMPA ya kwake Diamond, ilhali tunajua kabisa kwamba alitakiwa apromote ngoma zake. Sasa alichokifanya Harmonize ni kama ameweza kuwastaajabu pia hawa mashabiki zake, lakini pia tunaona ameshikilia dola kwa sababu ngoma ile ya SASAMPA inazungumzia fedha, na kama vipi ili uweze kupata unachokitaka lazima utie fedha au utie hela. Sasa Harmonize akiwa klabu ameonekana akipari pamoja na, kwa hiyo Harmonize ameweza kuoga matusi kutoka kwa mashabiki wenye hasira kali, ambapo tunaona kuna mmoja ama nyingine inaonekana. Sasa baada ya Harmonize kufanya kitu hicho, tunaona Mr Pimbi amemjia juu Harmonize na kusema kwa moja ama nyingine inaonekana Harmonize ni kama amezingua kuimba nyimbo ya Diamond katika club. Mr Pimbi kama unavyojua ni mtu ambaye anaongea fact, na fact hizo inaonekana kabisa kwamba ni fact ambayo inamhusu Harmonize. Kwa nini ameimba nyimbo ya Diamond SASAMPA ili hali ana nyimbo yake ya Kidedea ambayo inaonekana ilitakiwa aweze kuipromote. Sasa Mr Pimbi akasema kwamba Konde Boy kajidhalilisha, kajishusha, how comes unaenda kupiga promo wimbo wa msanii mwingine wakati Kidedea imedorora? Akisema kwamba yani hapo alichokifanya Harmonize ni kama amefanya kitu hamna. Namna moja ama nyingine ilitakiwa aweze kupromoti ngoma yake ya Kidedea na kuachana kabisa na hizi nyimbo za Diamond, kwa sababu inaonekana naye pia ni mwanamuziki. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kama amejishushia brandi, au sio bana? Kuimba nyimbo ya Diamond, pengine angeweza kusupport tu project zake. Na hii inaonekana kabisa kwamba ni kama amemshobokia Simba, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha wazi kabisa kwamba Diamond ni kama ni maji, kama usipokunywa basi utayaoga. Sasa maneno hayo ya Mr Pimbi yamegubikwa na comment nyingi sana za hasira kwa baadhi ya mashabiki, wengine wameonekana kumponda, lakini wengine wakionekana kumuunga mkono. Kwa nini amejidhalilisha? Amejidhalilisha wapi kuimba nyimbo ya Diamond? Mmoja akasema upendo kaka, au kwamba anamaanisha kwamba utakuwa ni upendo. Mr Pimbi akamjibu kwamba hakuna upendo wa kunogesha biashara ya mwenzio wakati biashara yako imedorora kaka, kwenye biashara hakuna kitu hicho. Akisema kwamba biashara ya Diamond ni kama inakuwa, alafu yeye Harmonize biashara yake inaonekana kudorora, au sio bana? Ni kitu ambacho Harmonize inabidi aangalie kwa jicho la pekee sana, kwa sababu inaonekana anapoteza mvuto, lakini pia mashabiki pia inawezekana wakamuhama. Mmoja kaandika, umeongea ukweli, lini umeona Monde na posti ngoma ya Konde anacheza? Ila Konde kila siku mara kaposti ya Zuchu mara nane. Lini umeona Zuchu tu kuposti ngoma za Konde? Ila yeye anaposti, au ndio asipangiwe maisha? Sasa mzee anajitekenya na kucheka mwenyewe. Kwamba Harmonize inaonekana anajitekenya na kucheka mwenyewe. Umesema kwani shida mzee, mbona Monde alisupport Harmonize tena kwenye asilimia 0 kabisa, acha roho mbaya dogo, kuna maisha. Mmoja sema kwamba ila kaka kwa Konde nahisi huokoti wewe, kwa ingekuwa waokota pale kwa Konde, anachofanya ungesifia bosi akosee na anachofanya kwa wapambe. Pengine angeweza kuwa anapewa fedha asingeweza kumponda kwa sababu anasema kwamba amejidhalilisha kusupport kazi ya Diamond. Mmoja akasema kwamba Harmonize sio mshindani wa Diamond, bali huyo ni shabiki wa Diamond tu kama mimi na wewe. Manake wala huyu sio mshindani, au sio bana? Mwingine akasema ukishindwa kupambana naye basi ungana naye, kwani si ni baba yake kimuziki? Mmoja akasema if you can complete join them. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba kama Harmonize ni kama ameshindwa kupambana na Diamond basi ameonekana kuungana naye. Lakini mmoja kaandika Konde hana shida, amesupport wewe unataka amuchukie, mbona unakuwa kama mjinga? Unaongea ukweli, sometimes Harmonize anatia shabiki zake hasira, maanake yani mashabiki yani hawapendi kuona Harmonize anafanya kitu kama hicho. Kwa nini sasa ameonekana kuimba nyimbo ya Diamond? SASAMPA ni ya Uncle, chakula cha Wakongo. Mmoja sema wewe kichaa entertainment inataka fikra, mbinu na maarifa. Alifanya ni kitu kikubwa sana kuliko ufinyu wa mawazo yako. Sasa mtu aliyemtoka na shida gani kumsupport? Na lini kakwambia yeye sio mshabiki wa Nasibu?
Kwa hiyo ni uvivu tu wa fikra. Hapa Harmonize anatoboa sana. Sasa hivi ananizingua na shusha brand. Sasa hivi tutamuhama. Huku mtaani hakuna cha hana ngoma kali. Kaka tafuta kazi ya kufanya, uchawi sio mzuri. Mmoja sema haka kajamaa kachizi kweli. Kwani lini amekwambia anamchukia Mondi? Wasanii wa Ulaya wanaposti nyimbo za wengine. Hii ni kawaida sana, wabongo wacheni ushamba. Ndio maana mnateka kila eneo na msemi kwamba hata kule Marekani wengine wanaonekana kusupport ngoma za wengine lakini sio kama huku kwetu. Ujue fair play, si huu mchezo hauhitaji hasira. Mwenzima anaenjoy wimbo, acha kuwa mshamba. Anajishusha kivipi wakati Diamond anacheza nyimbo za Konde Boy, unatafuta vita? Kwamba hata pia Diamond kuna wakati anacheza nyimbo za Harmonize na wala hamna changamoto yoyote. Ndio maana wanamkimbia huyu, hiyo ngoma sasa kaiba kwa ngoma inaitwa Simple. Mmoja akasema kwamba sasa kipi kibaya hapo? Anakumbuka uzuri wa Simba. Mr Pimbi, muziki sio gomvi, sio bifu. Kweli wewe ni Pimbi, kuna vitu vya maana kwenye nchi vinaendelea, unaletea stories za Makonde au kui. Remember that this Harmonize was once a son to Diamond. Even now that they have their problems, there will always be something in him that will love Diamond. Kwamba huyu ni mtoto Diamond, kwa hiyo hakuna changamoto yoyote. Kwa hiyo kuna kitu pengine kinaendelea na Diamond, wengine hawafahamu. Ni ngumu sana kumtetea kaka Konde. Pimbi Konde ana akili sana, wewe ufahamu tu. Nyie si upendo, acha wewe Pimbi hamfanani na Harmonize, mwache afanye mambo yake. Mmoja anasema kama hujaona connection haya. Mmoja akasema, huyu WCB akasema kwa kumtetea Harmonize kidogo ni kwamba Harmonize yuko kwa mziki mzuri. Pia hawezi kuacha kuvibe ngoma kali kisa ana nyimbo. Alafu hiyo kidedea Harmonize hakuamua tu kuipa nguvu yeye mwenyewe, sababu kuna muda Harmonize anachia nyimbo kuwapa tu zawadi mashabiki zake, ndio tunajifunza hapa. Sio kwamba ajui biashara ya Harmonize ni shabiki wa Mondi akiwa ndani, ikitoka nje hivi ni anameupenda zaidi, ni kama pia huyu hata Marioo pia anavutiwa na kila kitu. Bado kwa Diamond heshima, Diamond sio ya kumlinganisha na hawa, unakosea Mr Pimbi. Kwa hiyo hapa amesema kuna wakati mwingine hawa au sio bana, hawa wasanii wamekuwa wakifanya kazi au sio bana, hawana shida yoyote na kuna moja ama nyingine hawana changamoto. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa ana support kazi lakini anaangalia mambo yake. Mr Pimbi, wewe ndio unafanya watu fupi wadharaulike. Unaweza ukawa unaishi kusema watu ukawa na amani, hapana, badilika, acha njaa. Hapo sisi ni club tu, lakini wakubwa wameamua tu kuvibe, maisha yaendelee. Si baba yake vipi, we vipi, no problem, na anajua anachokifanya. Kwa hiyo pengine itakuwa ni ujanja wa Harmonize kupost kazi ya Simba. Dondosha mwana na subscribe.